Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Tukizungumzia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kipindi chetu hiki Mwangaza wa Ramadhan. Maisha ya Mtume ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, muda wa dakika 3 au 4 hautoshei, lakini kwa kuwa tunataka tu kuwafahamisha Waislamu kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kielelezo kwetu katika ibada zote, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kutumia muda wake mwingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kuongeza kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, kwani alifahamu umuhimu wa mwezi huu na yale mengi yaliyokusanyika, na aliweza kujitolea kuzidisha ibada ili tuweze kumchukua yeye kama kiigizo, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Katika mwongozo wake kwenye mwezi mtukufu Ramadhan, alikuwa ni mtu ambaye anajiandaa kwa kula daku, kisha vile vile na kufuturu mapema. Daku yake alikuwa akiichelewesha na alishikamana nao, hakuiacha. Akasema katika mafundisho yake, kuleni daku kwani kuna baraka. Na katika kufungua kwake saumu alikuwa akiharakisha, bimaana alikuwa hachelewi. Jua likizama anafungua saumu, na anasema watabaki watu wako kwenye kheri madamu watafanya haraka kufungua saumu. Alikuwa akifungua Mtume sallallahu alaihi wasallam saumu na tende. Akikosa tende alikuwa anakunywa maji. Kwanza anafungua na rutab zile tende huku haziji, manake zile ni zile laini, manake rutab. Akikosa rutab anafungua na tende za kawaida, akikosa tende anakunywa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu alikuwa akihuisha sala za usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipinda zaidi kwenye kumi la mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya itikafu kwenye kumi la mwisho. Haya ni mambo aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bal alikuwa akiwahimiza watu kwenye kumi la mwisho. Alianza na wake zake na jamaa zake, na akaambia Waislamu kwamba inapofika kwenye kumi la mwisho, huisheni usiku wenu, amsheni jamaa zenu, kama vile alikuwa akifanya yeye. Kwa hivyo hii ni fursa ya kuweza kuwashirikisha na watu wetu. Na alikuwa akiwaambia watu, itafuteni au tafuteni usiku wenye cheo, Lailatul Qadr, kwenye kumi la mwisho. Kwa hivyo alikuwa sio yeye peke yake, bali alikuwa anahimiza na watu watafute ule Lailatul Qadr kwenye kumi la mwisho, ili kuhimiza watu wasilale, watu wawe watafanya ibada. Sababu hiyo ndio fursa ya mwanadamu, jambo ambalo tutakuja kueleza kwenye halaka nyingine, lakini kwenye halaka hii, kwenye episode hii tutazungumzia kuhusu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nimeweza kugusia gusia tu kwa ujumla kwamba mtume wetu Muhammad kwenye swala zake za miezi mingine si sawa na Ramadhani, alikuwa akiongeza swala zake za usiku. Kwenye kutoa kwake Mtume alikuwa ni jawad, lakini akiingia mwezi mtukufu Ramadhani alikuwa anatoa zaidi. Kwenye Qur'ani, Jibril hasa alikuwa anakuja kila usiku kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, na mengine mengi ambayo Mtume alikuwa akiyafanya tofauti na miezi mingine. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, alikuwa anataka kufaidika nao na aweze kupata ajira nyingi. Na sisi tuwe kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.